Habari zenu wapenzi wa Kiluvia Dreadlocks, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Leo nipo na darasa kuwafundisha jinsi ya kuanza dread. Jamani, fuatilieni mwanzo mwisho, fuatilia mwanzo mwisho, ungana na mimi hapo nilipo. Nimeshapita stage ya kwanza. Stage ya kwanza ni kuzianza nywele, kuziweka katika tunasema mafungu ili niweze kupatia vizuri style na kuweka muonekano mzuri kwa mteja wangu. Yes, hiyo ni stage ambayo mimi naanza nayo. Kama kuna wengine wanaweza tu wakaanza bila kukata mafungu, lakini mimi nimekata mafungu ili nywele ionekane iwe na muonekano mzuri. Stage ambayo mnaiona hapo ni stage ya kuunga nywele kwa nywele, na bahati nzuri mteja alikuwa na nywele ndefu kama hivyo unavyoona, ni kuunga faster faster kwa sababu alikuwa na nywele ndefu na alitaka nywele za kutosha kichwani. Kwa hiyo kichwani tumeweka nywele 75. Jamani, kama kuna watu ambao wanaotaka kuweka nywele nyingi, karibuni, msijali, tunaweka nywele idadi ambayo unayotaka wewe. So nikaendelea hapo, nachukua hapo nywele na unga. Yes, kushoto kulia, kushoto kulia. Jamani, nimewaambia jamani, msisahau kusubscribe hii channel kwa sababu hii channel tutakuwa tunawaletea vitu vizuri. Hii channel itakuwa inawafundisha mwanzo mwisho, tunaona maoni yenu, tunayafanyia kazi. Kwa hiyo kitu cha kufanya, una subscribe, una like, kisha like, una comment chochote, usipite hivi hivi. Then ukisha comment una share na watu wengine pia nao waweze kujifunza zaidi. Kama una swali lolote niachie hapo kwenye comment. Kama una swali lolote niachie kwenye comment. Yes, kuna wale ambao wa Kiingereza, yes, andika kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Ukiandika kwa lugha nyingine inakuwa ngumu kuelewana. So location ipo Mlandizi. Mlandizi Pwani Kibaha ndo location ipo. So kama unavyoona hapo, tunaendelea ni kumtengeneza mteja wetu kushoto kulia, kushoto kulia, na tunahakikisha kwamba hapati maumivu. Kuna wale ambao wanaunganisha nywele, nywele zinakuwa na maumivu. No, sasa sisi tukikuunganisha nywele, nywele haiwi na maumivu, unabaki na furaha siku zote na utachagua style yoyote unayotaka kusuka, lakini inategemea. Kama ukija na nywele ndefu kama hivyo, ndio inakuwa ni rahisi vizuri kutengeneza vizuri, kubana style ambayo utakayokuwa unahitaji wewe. Kwa hiyo kazi ni kwako. Location ni Mlandizi. So nikaendelea zangu hapo mwenyewe, shwa shwa shwa, 1 2 1 2 1 2 1 2. Huku nikipigisha story mteja wangu, nikimuuliza anaonaje huduma, ameboeka, kitu gani natakiwa tuongeze, kitu gani tupunguze. That is, hivyo ndo biashara inavyotakiwa iwe. So naendelea kuunga nywele, na huyu mteja alikuja alitaka nywele za saizi ya kati. Nywele zote jamani zipo. Zipo nywele za rangi ya bleach zipo, zipo nywele ya rangi ya purple, rangi ya brown na rangi nyeusi. Kwa wale ambao wanaopenda color, nywele zenu zote zipo. So kazi ni kwenu. Na kama unavyoona kamera kidogo imenyanyuka, nywele zile kule kutani mnavyoziona jamani, zipo nyingi za kutosha. Kwa hiyo kazi ni nyinyi tu. Kazi ni kusogea hapa Mlandizi kuja kupata huduma nzuri na bomba na classic. Ya huduma nzuri, bomba, classic, sehemu tulivu. Wapi ni Kiluvia Dreadlocks. Usiambiwe usidanganywe. Usiambiwe usidanganywe. So kama unataka kwa wale ambao jamani mmeniambia mnataka kujifunza, kwa wale ambao wanataka kujifunza, nimewambia darasa linatoka Hapa hapa sehemu yetu ya ofisi, darasa tunafanyia ofisini. Nitafute kwa namba za WhatsApp 0654731781 WhatsApp. Nicheki WhatsApp nikupe maelekezo namna ya kufanya ili uje uanze kujifunza. Utajifunza kila kitu. Utajifunza kuanza dread, utajifunza kurepea dread, utajifunza kuunganisha dread, kutengeneza dread, utajifunza pia namna ya kufix dread ikitokea imepata tunasema damage au imetokea imepata athari, na utajifunza namna ya kutunza nywele. Kwa hiyo jamani, mafunzo yote haya tunatoa mwanzo mwisho. So kwa hiyo kazi ni kwenu. Hapa stage inayofuata kama mnavyoona tushamaliza na nywele tumeziosha. Yes, nywele tumeziosha, nywele ziwe laini, nywele zilainike ili tuweze kurepea. Stage inayofuata jamani, stage inayofuata ni stage ya kwenda kuzisokota hizi nywele na kubana kama hivyo mnavyoona. Ewa, tumesha sokota nywele na tumesha bana style kama mnavyoona hapo, mteja wetu amependeza kadamshi. Yes, kama hivyo jamani, location tumwambia tupo Mlandizi. Usisahau kusubscribe hii channel, usisahau kulike ili tuweze kuwaletea video zingine nzuri jamani, ili tuweze kuwaletea video nzuri na nyinyi mjifunze. Tunaombeni msubscribe, tunaombeni mlike na mshare kwa wingi ili tuwaletee video zingine nzuri na bomba. Kama unavyoona mteja amedamsha, amependeza. Nyinyi wenyewe mnaona engo zimezingatiwa, tumerudisha tabasamu kwa mteja wetu, hajajutia kutuchagua. Tunawakaribisha sana Kiluvia Dreadlocks, tunawapenda sana wateja zetu. Karibuni sana kwa huduma bora na classic. Asanteni sana.